Sema nguvu ya mahusiano.
Nguvu ya mahusiano.
Nguvu ya nini?
Ya mahusiano.
Mahusiano. Nguvu ya mahusiano.
Power of relationship.
Mungu wetu alipomuumba mtu, lengo la Mungu ilikuwa ni yeye awe na mahusiano mazuri na mtu.
Our Lord, when He created a human being, the aim of God is for him to have good relationship with a person.
Kwa hiyo Mungu anamuumba mwanadamu, lakini lengo kuu
The main aim of God creating the human being,
anataka huyu mtu awe na mahusiano mazuri na yeye.
He wants this person to have good relationship.
Sasa shetani naye yupo kazini.
Now the devil is at work also.
Alipoona kwamba lengo la Mungu ni mahusiano mazuri,
When he saw that the aim of God is good relationship,
akasema sasa hapa nafanya nini?
he said, what should I do now here?
Akaenda akavuruga mahusiano ya mtu
He went and destroyed the relationship of someone with God.
na Mungu. Hicho ndicho shetani anachokifanya na kukitafuta mpaka kesho.
That's what the devil does. And he's looking for I'm talking to
Naongea na watu hapa.
Amen.
someone.
Hatuji kujionyesha.
We don't come to show off.
Hatuji kwa sababu tunataka tuponywe.
We don't come because we want to be healed.
We need a relationship.
Tunahitaji mahusiano.
Hauji kwa sababu jengo la kanisa limekaa hivi.
You don't come because the building of the church is like this. No.
Relationship.
Mahusiano.
Kwa sababu Mungu wetu asili yake ni mahusiano.
Because our God, its origin is relationship.
Amen.
Am I talking?
Yes, Daddy.
Now here, am I talking to
Naongea na wewe.
Amen.
you?
Mahusiano ndicho kiunganishi cha mwanadamu na Mungu.
Relationship is the connection of God.
Kuna mahusiano ya aina nyingi.
There are many kinds of relationship.
Kuna mahusiano ya mtu na mtu, kuna mahusiano ya mtu na mazingira, kuna mahusiano ya mtu na Mungu.
A person and another person. One person and the environment. A human being and God.
Sasa adui huwa anatafuta kuvuruga mahusiano ya aina yoyote.
Now, the devil is looking to distract and destroy any kind of relationship.
Yeye haangalii kwamba haya ni mahusiano ya mtu na Mungu.
He doesn't look at the relationship of people.
Yeye anachotaka kitu kinachoitwa mahusiano isiwepo katikati ya watu.
What he wants, something that is called relationship, let it not.
Unanisikia ninachokisema?
Are you hearing what I'm saying?
Amen.
Unanisikia ninachokisema?
Amen.
Sikiliza.
Listen.
Maeneo mengi ambayo watu wana migogoro, it is relationship.
Many places that people have arguments, ni mahusiano.
Kwa sababu ndio kiti cha shetani.
Because the chair of the devil.
Shetani hataki mtu yoyote awe na mahusiano mazuri.
The devil doesn't want anyone to have good relationship.
Can you imagine?
Unaweza kuamini?
Kabla ya dhambi, mwanadamu alikuwa anaweza akaenda akashika tembo hivi, akashika simba hivi.
Before sins, a human being can go and catch an elephant, a lion.
Mwanadamu alikuwa hana uadui na nyoka, alikuwa hana uadui na simba na chui.
The human being did not have enmity to the lion.
Lakini nini kimeleta uadui?
But what brought this enmity?
Ni pale mwanadamu alipovuruga mahusiano na nani?
It's where the human being destroyed the relationship with God.
Basi kwa alipovuruga mahusiano na Mungu, mahusiano pia na mazingira na viumbe ikavurugika.
When they destroyed the relationship with God, the relationship and the environment and the animals was.
Mtu yeyote ambaye hana mahusiano mazuri na Mungu, usijidanganye kwamba atakuwa na mahusiano mazuri na wewe.
Anyone who doesn't have good relationship with God, don't tell yourself that they have good relationship with you.
Are you here, boys and girls which are looking for marriage?
Mko hapa wasichana na wavulana mnaotafuta ndoa,
Eh?
Amen.
Don't marry anyone because he has money,
usimuoe mtu kwa sababu ana pesa, usiolewe na mtu kwa sababu ana pesa
because he has something.
au kwa sababu ana kitu.
Married by someone because he has fear of God.
Oa au olewa kwa sababu mtu ana.
Mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu ana kila kitu ndani yake.
Anyone who has the fear of God, they have everything
Amen.
Kwa hiyo kama wewe unaoa au kuolewa kwa sababu tu ili mradi kwa sababu umri umeenda, pole sana shoga.
inside them. If you get married because they
Pole sana.
so sorry.
Lakini kama unatafuta mtu mwenye hofu ya Mungu, nataka nikwambie hautapotea njia.
But if you're finding someone who's God, let me tell you this. You not get lost in your ways.
Inawezekana hata haji kanisani, lakini kuna watu hawaendi ibadani lakini wana hofu ya nini?
It may be possible they don't come to church. Others, they don't come to service, but they have them.
Ya Mungu ndani yao. Ila kuna watu wengine ni pilipili mbuzi.
But the other that is just like a paper.
They don't have a fear of God.
Hawana hofu ya Mungu.
He can talk anything.
Wanaweza kuongea chochote kile.
Sema shindwa pepo kwa jina la Yesu.
Shindwa.
Sasa huyu ndiye kiumbe ambaye umechagua kutembea naye.
Now this is that you have choose to walk.
Hana hofu ya nini?
They don't have the fear of God.
Ya Mungu. Hana mahusiano mazuri na Mungu.
They don't have good relationship with God because
Kwa sababu ishara ya mahusiano ya kwanza, neno mahusiano amesema ni watu waliokubaliana kwa jambo fulani.
the first sign of relationship,
Kwa kama tumekubaliana, maana yake pia tutalindiana heshima.
people have agreed together something. Will also respect our honors.
Mahusiano yasiyokuwa na heshima sio mahusiano, hayo ni uchawi.
Relationship is Not living its wish.
Heshima ndio ishara kwamba hapa kuna mahusiano.
Respect is a sign that here there's a relationship.
Haleluya.
Amen.
Yes, lakini kwa nini heshima inakuwepo? Ni kwa sababu hofu ya Mungu.
Because the fear of God is there.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, natamani kuwa na mahusiano mazuri na wewe.
Bwana Yesu, natamani kuwa na mahusiano mazuri na wewe.
Sema tena, natamani kuwa na mahusiano mazuri na wewe.
Natamani kuwa na mahusiano.